Na kwa sababu najua kuna wengine leo wamefunga, tukumbuke pia ibada yetu itakuwepo na jioni muda ule ule saa 10. Wale ambao wataweza tutakuwepo hapa kwa maombi kama kawaida. Na somo la leo fupi kabisa linasema pamoja na tunamshukuru Mungu, linasema jaribu kuwajali wengine, yaani wajali wengine, wajali wengine ambao ni wahitaji, ambao hawana chakula, ambao hawana mavazi, ambao hawana uwezo zaidi yako wewe. Unahitaji kuwajali. Katika maisha yangu ya Ukristo nimejifunza maisha ya kujali wengine, ya kujali wengine. Na huwa nina kichwa cha somo kinasema ya kwamba cha kwangu mwenyewe kwamba uwe mwamvuli kwangu wakati wa jua na wakati wa mvua. Sawa sawa. Yaani wewe kuwa mwamvuli kwangu wakati wa jua na wakati wa nini? Wa mvua. Na ukiwa hivyo utakuwa na moyo wa kujali. Lakini kwa mfano mvua inanyesha na unaniona niko njiani na una mwamvuli au niwekee tukaenda pamoja, utakuwa unajali? Haujali, si ndio? Hata wakati pia wa jua, kama hauwezi kuniwekea mwamvuli wako tukiwa tunatembea pamoja, ni kwamba haujali. Mimi kwa mfano ni mwanafunzi, nina njaa. Kuna mwanafunzi hapa, sio kasema nimeambiwa, ila kuna mwanafunzi hapa ambaye ninajua ajui ada yake itakuwaje na anataka afanye mtihani. Na kuna mwanafunzi hapa ameamka leo ajui meals yake itakuwaje ya siku ya leo. Lakini ukiwa na moyo wa kujali utaweza kumsaidia huyo mwanafunzi mwenzako. Na kumsaidia sio lazima utoe hela. Unajua kuna watu wanapenda hela. Hela sio inayosaidia sana watu. Mawazo mazuri ya kutafuta pesa, ya kuipata pesa, yanaweza kumsaidia mtu fulani kufanikiwa. Nina mifano miwili. Kuna mahali fulani nilikuwa hapa Dar es Salaam na kule kwingine nilipotoka. Mimi sina pesa, lakini nilimwashauri wanafunzi kadhaa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Matokeo yake wakapata ada, wakamaliza shule. Sio kwa sababu nilikuwa na pesa, lakini nilikuwa na mawazo ya kumsaidia na kumtia moyo aweze kufanikiwa kupata kile ambacho anakihitaji. Neno la Mungu linatutia moyo. Hii dunia ina shida sana. Yaani ina shida. Wewe ukiamka una mavazi yote na una chakula na una mahali pa kulala, kuna mwingine hana, kuna mwingine hajui itakuwaje, hajui kesho yake itakuwaje. Lakini tu anaimba tu ule wimbo, because he lives I can face tomorrow. That's hope. That's hope. Leo nilikuwa naangalia kisa fulani, nilikuwa na peruzi.
Niliwaambia mimi napenda kusoma na nyinyi nataka niwahimize mpende kusoma.
Amen.
Nataka niwahimize mpende kusoma.
Amina.
Hata mimi na plani nisome PhD.
Amen.
Nataka niwahimize msome.
Amen.
Soma kila siku. Ni afya kwa akili yako. Yaani unavyosoma kila siku unaongeza ujuzi, unaongeza uwezo wako wa kufikiri. Nilikuwa nasoma kisa cha Barack Obama, sijajua ni mwaka gani, nishawahi kusoma miaka miwili iliyopita. Na leo nimekisoma, kimeandikwa na rafiki mmoja hivi. Barack Obama, nimewaambia muwe wa mwamvuli. Yeye alikuwa ni rais wa Marekani, wote mnafahamu. Lakini kuna siku mvua imenyesha kubwa sana, akiwa anaenda ofisini, sasa akaona wafanyakazi wake hawakuwa na mwamvuli na mvua inanyesha. Unajua kwa cheo chake hakustahili kufanya alichofanya. Akakimbia kwenye hiyo ndege yake ndogo, helikopta, akachukua mwamvuli, akawakimbilia hawa wafanyakazi wake wawili, akawafunika na ule mwamvuli wote wawili, akakaa katikati yao, akawasaidia mpaka wakafika kwenye ofisi yake inaitwa Oval Office. Kisa hichi kimeandikwa tu vizuri na huyu ni mhubiri anaitwa Daniel B. Anasema katika hii dunia ni lazima tuwe na moyo wa kujaliana, tuwe na moyo wa kusaidiana. Haijalishi una cheo ama hauna cheo. Roho ya kujali na kusaidiana haina cheo. Haina cheo. Kuna mtu maarufu sana hapa Tanzania, siwezi kumtaja jina lake, lakini kwa sababu anahusika na mambo ya siasa, kwa hiyo siwezi kumtaja, lakini ana moyo wa kusaidia. Ukifungua peji yake ya Facebook na Instagram, kila wiki, kila ya leo, yeye anasaidia watu. Anasaidia watu. Kuna kisa kimoja kilinigusa sana. Mama mmoja ambaye alikuwa maeneo fulani haya Tegeta, Tegeta Boko, alikuwa hana pa kulala, watoto wake, mume alishawakimbia, alikuwa na watoto wawili, yeye ndio anasomesha, yeye ndio anafanya nini, kulala wanalala nje, baridi wanapigwa, lakini akawachukua hawa kama ndugu zake, akawasaidia kwanza wale watoto kwa sababu walikuwa na akili, akawapeleka shule kupitia marafiki zake, wakachangishana wakapelekwa shule, na wale watoto walijitahidi wakafaulu, sasa hivi wako vyuo. Alafu la pili walichokifanya, wakachangishana kutengeneza nyumba, kupata pesa wajenge nyumba, wakanunua kiwanja na wakajenga na nyumba nzuri. Nadhani mwaka jana waliizindua hiyo nyumba. Just imagine moyo huu wa kujali, kama dunia ingekuwa na roho ya kujali. Maana nataka nirudie tena, kujali haijalishi una cheo ama hauna cheo. Mwanamuziki mmoja mimi nampenda sana na I love to listen to his song. Amefariki, anaitwa Mike Jackson. Anasema heal the world. Wangapi washawahi kusikia wimbo? Heal the world, yani iponye dunia. Iponye dunia kwa kuwa na moyo wa kujali. A caring heart. We need to have a caring heart. Kwa kuwa na moyo wa kujali. Anasema angalia vita kule Iran, kule Iraq. Angalia vita kule Syria. Angalia kule vita Palestina. Lakini kama silaha hizi singetengenezwa, je, zingeua watu? Leo watu wanakufa maelfu. Tena anasema kabisa watu wanatengeneza silaha kila siku ili zitumike kuua watu. Lakini kama je zisingekuwepo hizo silaha, watu wangeuana? Wasingeuana. Maana ni sehemu ya biashara. Anasisitiza tuweze kuwa na moyo wa kujali. Tunakuwaje na moyo wa kujali? Ni kuwa na Roho ya kuponya wengine, kuwasaidia wengine. Leo hapa unaweza ukawa mbaraka kwa mwanafunzi mwenzako. Bwana asifiwe.
Amen.
You can be. Unaweza. Wewe unaweza ukawa umetoka kwenye familia yenye uwezo, lakini ukamwona mwanafunzi mwenzako ana struggle. Kwa nini usiwe mkono wa msaada kwake? Hiyo inawezekana. Inawezekana. Mimi wakati nasoma nikiwa mwanafunzi kama nyinyi, maana mimi nimemaliza degree ya kwanza 2014. Nyinyi wengine mlikuwa wapi? Degree ya pili nimemaliza 2020. Hiyo ni masters. Hiyo ni degree ya pili. Sijui mlikuwa wapi? Lakini nilipokuwa sikuwa na hela, nilipokuwa nikiona mwanafunzi ambaye ana struggle hana chakula, nilikuwa namsaidia. Nilikuwa namsaidia. Hata sasa popote ninapokuwa nikisikia mwanafunzi ana struggle na najua ni mhitaji, lazima nimsaidie.
Amen.
Biblia inasema tuwe na moyo wa kujali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa na moyo wa kujali. Kuwa na moyo wa kujali. Unaweza usiwe na fedha, lakini ukawa na maarifa na njia za kumshauri mtu aweze kusaidika. Dunia inahitaji watu ambao wana moyo wa kujali, moyo wa kusaidia, moyo wa kuwa na mkono wa msaada ambao utawafanya wengine kuwa na furaha kama ulio nayo wewe. Ndio maana sometimes huwa nasema ya kwamba sio vyema kuwaumiza wengine. Fikiria maumivu unaompatia mwingine kwa njia yoyote ile. Hayo maumivu yakikurudia wewe utajisikiaje? Kwa hivyo naamuaga sasa, nasema kuwa sehemu ya uponyaji.
Amen.
Martin Luther alisema ya kwamba tunahitaji kuishi katika upendo, maana dunia hii imejaa chuki. Moyo wa kujali unaendana na kuwa na upendo, kuwa na huruma. Wafilipi sura ya 2 aya 4 inasema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Na anasema kuanzia aya ya 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye kwanza alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Miaka 2000 iliyopita, tunasema kibiblia, this man Jesus Christ aliacha kila kitu kule mbinguni, akazaliwa kwenye zizi tu la ng'ombe. Akasema mimi nataka niwe na moyo wa kujali, wa upendo. Akanikomboa mimi na wewe. Maana kama asingekuwa na moyo wa kujali, leo mimi na wewe tusingejiita Wakristo. Tusingejiita Wakristo. Akabeba dhambi zetu zote. Kwa hivyo jukumu lako wewe leo ni kumwomba tu Mungu akusamee basi. Ni hivyo tu, kwa dhambi yote unayotenda, unayojua na usiyojua. Alionyesha moyo wa kujali. Kuna wimbo mmoja namalizia, unasema Why Jesus Loves Me. Huo wimbo ni mzuri sana. Unasema He left heaven for me, why? He died for me, why? He was crucified for me, why? Why? Bali anamalizia, I'm glad, I'm glad because Jesus loves me. I'm glad, I'm glad because Jesus loves me. He cared for me. He was crucified for me. He died for me.
He was resurrected for me and he is coming again for me. That's love. That's caring. Je, leo uko tayari kumpenda mwenzako kwa upendo ambao Yesu alituonyesha? Bwana asifiwe. Ninataka nione ninyi nyote marafiki zangu, wanafunzi, wafanyakazi mlioko hapa, kuweni na moyo wa kujaliana, wa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Na mkifanya hivyo, Roho wa Mungu atakaa ndani yenu. Wacha nisome neno hili la mwisho, Wagalatia sura ya 6 na aya ya 2. Inasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya nani? Ya Kristo. Hii sura yote ukiisoma kwa sehemu inagusa juu ya kujali. Kujaliana. Hebu mtazame mwenzako. Salimie basi. Bwana asifiwe. Mtazame mwenzako sasa. Msalimie kabisa, msalimie, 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 msalimie kabisa. Bwana asifiwe. Msalimie, mwambie naomba tangu leo unijali. Tangu leo unijali, show me your love. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio ile love nyingine, hii ni ya kawaida tu. Nionyeshe upendo. Nionyeshe upendo. Nisaidie. Bwana asifiwe. Ni lazima tuwe na moyo wa kujali. Kwa hiyo leo unaweza usiwe na fedha ukatoa mawazo mazuri. Unaweza usiwe na fedha ukamwombea muhitaji. Bwana asifiwe. Unaweza usiwe na fedha hivyo vyote, lakini Mungu akakupatia baraka ukawasaidia wengine hata kwa kidogo ulichonacho. Bwana na awabariki, Bwana na awalinde, na Bwana na awatunze. Na mimi ninawaombea sana mfanikiwe katika mambo yenu. Na mimi nawatakia kila la heri katika maisha yenu.
Amen.
Lakini kumbukeni maneno haya, kila msingi wa maisha yenu unaanzia hapa. Hapa unaweza kujenga ama unaweza kubomoa. Mimi nawaombea mjenge sasa hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka siku moja nione kuna madaktari bingwa hapa. Kuna mafamasia bingwa hapa.
Amen. Amen.
Kama kuna manasi bingwa hapa. Unaweza. Unaweza. Mimi sikuwa nafikiria siku moja nitakuwa mchungaji, lakini nimekuwa mchungaji na ninalisha watu neno kila siku, kila mahali, hata walio wanasheria wakuu kwa nchi ya Tanzania. Sio kwamba nakudanganya, ni kweli kabisa. Kwa hiyo Bwana na akawainue popote pale mtakapokuwa. Sasa tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba, nishamaliza neno, tunaenda kuomba. Mshike jirani yako, omba naye. Mshike jirani yako, omba naye. Mwambie akuambie hitaji lake, na hilo hitaji uliombee. Mwambie akwambie hitaji lake, na hilo hitaji uliombee. Mwambie akwambie hitaji lake, na hilo hitaji uliombee. Usiache kuliombea hitaji. Leo tunamshukuru Mungu, lakini tunaombeana katika mahitaji yetu. Mwambie akwambie lile jambo linakusumbua sana, uliombee hilo jambo. Mwambie.